Watoto wangapi? Na watoto wako wako wapi?
Niko na mtoto mmoja, ila siku yenye landlord alinitupa nje, mtoto alitoka akasema, "Mama, naenda kutafuta kazi," na ni mtoto wa miaka 12, hata sijui yuko wapi. Nilikuwa naomba tu uende ufike tu mahali ninalala, uone tu mahali ninalala nje, naenda kumaliza mwezi nje. Nadhulumiwa, hata majirani wananimwagia maji ya uchafu, nalala kwa mlango ya choo, vyombo zangu zote zimeibiwa.
Hii ndio namba yako. Mimi nataka kukulipia miezi 3. Uende uchukue nyumba ya miezi 3, alafu hawa watakusaidia nini urudi ile kazi yako ya kufua.
Halo.
Habari yako Rose?
Nzuri.
Unajua mama anaitwa Joan?
Eh, namjua.
Eh, shida yake ni gani?
Guy, landlord alimfungia nyumba, alikuwa hajalipa rent. Sasa vile alikuwa hajalipa rent, sasa landlord wetu amezeeka. Sasa ni kijana yake ndiye alikuja akamwambia, sasa naye umekaa kusema ukweli miezi 6 sasa.
Sasa analala wapi?
We, leo nananga mahali pa kulala. Lazima analala hapo tu penye vitu zake ziko kama amekaa hapo. Eh, saa zingine anakaa tu hapo juu, kuna hapo juu wamejenga nyumba zingine za mabati. Saa zingine anakaa tu hapo juu. Wewe ni mtu wa kanisa?
Eh?
Wewe ni mtu wa kanisa?
Mi naitwa Geoffrey Mosiria. Mi ni katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Oh, nakuonanga kwa TV, kwa simu.
Eh.
Msaidie tu, hata juzi alikuwa na kifua, wakasema tena na waziri mwingine amempeleka kwa hospitali huko Mbagathi.
Mimi ndio nilipeleka yeye hospitali wakati alikuja akiwa hali mbaya.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kifua yake ilikuwa mbaya.
Si mumusupport kama majirani, hiyo ndio ujirani wema.
Ah, mimi naye sikutaki kumpea chakula kama niko naye. Vile mimi pia naye sina uwezo, mzee aliaga, niko na watoto watano. Yaani hata yeye anaelewa vile mimi niko.
Sasa nimesikia.
Eh.
So mama, shida ni gani imekuleta huko?
Nilikuwa naomba tu uende ufike tu mahali ninalala, uone tu mahali ninalala nje, naenda kumaliza mwezi nje. Nadhulumiwa, hata majirani wananimwagia maji ya uchafu, nalala kwa mlango ya choo, vyombo zangu zote zimeibiwa. Nilikuwa naomba tu umenisaidia Eh?
Nani ameiba vyombo zako? Mm?
Kila
Unajua vitu zake waliweka nje, alikuwa na arrears kwa sababu alikuwa mgonjwa kidogo. Alikuwa anatokanga anaenda Eastleigh kufanya vibarua, alafu anajilipia. Sasa kuanzia hiyo baridi imeingia.
So umefungiwa nyumba?
Eh, miezi Eh, ulinituma hospitali nimetibiwa.
Hospitali umetibiwa?
Nimekuja hata na makaratasi nimetibiwa, nimeshukuru. Lakini ningali ninalala kwa baridi, nalala kwa mlango ya choo. Huwa majirani wakitoka nje na maji ya uchafu wananimwagia hapo penye nalala. Nilikuwa naomba tu ufike mahali ninalala, uangalie tu mahali ninalala, alafu utakuwa umenisaidia. Sababu ningekuwa niko na wazazi, ningekuwa nishaenda nyumbani, lakini mamangu akinizaa alikufa na mimi nikasurvive. Babangu amekufa nikiwa niko na miaka 5, akiwa ameoa mama wa kambo.
Uko na watoto wangapi? Na watoto wako wako wapi?
Niko na mtoto mmoja, ila siku yenye landlord alinitupa nje, mtoto alitoka akasema, "Mama, naenda kutafuta kazi," na ni mtoto wa miaka 12, hata sijui yuko wapi.
Mtoto wa miaka 12? Na sasa ako wapi?
Siwezi kujua hata mahali yako. Naenda kumaliza mwezi nina Kijana.
Kijana msichana?
Naenda kumaliza mwezi nalalanga tu peke yangu hapo kwa mlango ya choo, sijui hata mtoto ako wapi.
Kwani nyumba ulikuwa unalipa pesa ngapi?
3,500 na ni miezi sita.
elfu tatu mia tano?
Eh, ni miezi 6 tu. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naenda tu Eastleigh mimi mwenyewe nikitafuta venye naweza kulipa. Nikafika mahali nilianguka kwa nyumba ya horia mmoja kama nafua, akanipeleka hospitali, wakaniambia ni maji baridi imejaa kwa mwili, niachane na mambo na maji kidogo. Ndio kutoka mwezi wa tatu nikasema siwezi risk my life, niwache mtoto wangu sababu ya kufua, nikakaa tu. Sasa miezi 6 sijalipa nyumba, ndio nikawekwa nje.
So unalala tu kama mattress kako hapo nje?
Nalala tu nje, walinitupia kila kitu nje, nalala tu kwa mlango ya choo, nikipenduka napendukia kwa store ya pombe.
Na huyu ni nani sasa?
Ni jirani.
Mimi jirani yake.
Hmm?
Mimi jirani yake.
Ni kweli si umweke kwa nyumba yako alale kwako?
Nilimwambia nasema sheria na umri yake ati ako na 50 and above.
Hmm?
Hawezi lala kwangu na mimi niko na mzee na watoto.
Sasa atasaidiwa aje? Nilikuwa nataka usaidizi upi mama sasa?
Nilikuwa naomba tu ufike mahali penye ninalala. Hata wewe ukifika, ukiongelesha hata hao majirani watasikia. Hiyo kunimwagia uchafu yenye wananimwagia mahali ninalala.
Yaani mahali unalala hapo nje wasikumwagie uchafu wa kuacha ulale. Unajua hiyo sasa kwa hautakuwa umesaidika. So majirani wanatoka wanaona umelala hapo na wanakumwagia takataka.
Eh. Hata wenye wanaogea kwa nyumba wakitaka kwenda kazi saa 11, akimaliza kuoga si anamwaga maji na anamwaga mahali mnalala.
Anakumwagia maji.
Eh, wanamwaga mahali mnalala. Ndio nimeona ulinisaidia nikaenda nikatibiwa na nimerudi pale kwa baridi, ningali nadhulumiwa. Hata chakula mimi naweza kukula ndio nimeze hizo dawa hakuna. Huyu msichana ndio anaangukanga tu na mimi na ndio ameoleka juzi. Nikisema niende kwa nyumba yake, si bwanake atamfukuza. Na sina hata uko na yeye.
Ni msichana wako?
Ah, ni jirani tu nilimpata kwa ploti nikikuja hapa.
Na ni kama ni jirani mzuri. So ulikuwa unataka aje leo sababu ulikuwa unataka aje? Nyumba hapo hakuna nyumba iko cheap hata 1500.
Labda akitafuta kijiji kando. Kijiji kando.
Mama, huwezi pata nyumba ya 2500? Madam.
Inaweza patikana.
Unaweza pata 1500 ama 2000?
2000 ama 2500.
2000 hawezi pata?
But hii ni ya mabati.
Mimi simjui. Ulikuja ndio ukiwa mgonjwa. Sikujui. Lakini naweza kusaidia tu nikulipie nyumba hata mwezi mmoja ujipange. Hiyo utajiweza kujipanga? Upate pa kulala. At least sasa ndio ufulie fulie watu nguo.
Vile alimtupia vitu nje, huyu landlord alibakisha.
Hebu nipatie namba huyo landlord. Mbona landlord atupe vitu vya mtu nje kwa barabara? Nipatie na si huyo landlord upige report polisi ashikwe kwanza.
Uko na namba yake?
Angefungia vitu yako kwa nyumba, si kutupa nje. Nipatie namba huyo landlord. Hakuna mtu anaruhusiwa kutupa vitu yako nje.
Amebakisha.
Kwa sababu malandlord wanatesa watu, si mtu weke tu kwa store, akipata pesa kurudishie.
Amebakisha.
Haona namba nyingine?
Hiyo ndio uko nayo.
Ni namba ya jirani mmoja mwenye anaishi hapo ndio ni confirm kwamba ni ukweli. Kwa sababu mtu anaweza kuja ulie machozi hivi kumbe ni njia moja ya kunitoanisha. Mpatie namba ya jirani mmoja mwenye anaishi hapo. Jirani mmoja ama wawili ni confirm. Mpatie namba ya jirani wawili hapo.
Acha nikupatie.
07
Kidogo tu.
Unaitwa nani huyo?
Rose.
Na unaitwa nani?
John.
Joy.
Joan.
John.
Halo.
Habari yako Rose?
Eh.
Ma, uko na namba ya simu? Nipe namba yako ya simu.
0797.
0797 45 46 11.
45. 46. 11.
Hii ndio namba yako. Mimi nataka kukulipia miezi 3. Uende uchukue nyumba ya miezi 3. Alafu hawa watakusaidia nini urudi ile kazi yako ya kufua. Joan Ajega. Sawa? Yeah. Nimekusaidia sababu ulikuja hapo ukiwa mgonjwa, nikupeleka umetibiwa na nimekusaidia hiyo uende ukae kwa nyumba usipigwe na baridi tena ugonjeke urudi hapa. I think nimemalizana na yeye. Sawa?
Tumeshukuru.
Na wale wa Kenya ambao watakutizama, wataweka namba yako kwenye mtandao wakuchangie.
Asante.
Hata wakuchangie 1000, 2000 utanunua chakula ukiendelea kujitegemea.
Asante, nimeshukuru.
Sasa.
Asante.
Okay, umepata? How much?
6,000.
6,000.
Nimeshukuru.
Uchukue nyumba ya 1500 mahali utakuwa unaekelea kichwa. Si kuna mattress?
Eh.
Eh.
Asante, nimeshukuru.
Sasa enda uanze maisha.
Asante.
Mungu atakufungulia njia. Na huyo landlord umwambie aache hiyo mchezo. Uende uripoti polisi akurudishie vitu yako. Yenye alitupa nje kaiba.
Nimeshukuru.
Ubarikiwe.
Sawa. So kuna wale malandlord ambao mnadhulumu watu. Kama mtu amekosa pesa usitupe vitu yake nje. Msaidie tu. Mwekee mahali, akijipanga atakuja achukue. Kutupa mtu nje hiyo sio haki.